Kanisa thamani, lakini hata wao maisha yao yanapanda thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama watu wananielewa. Halo. Lakini watu gani watoe sadaka? Kwani watu gani wanaostahili kutoa sadaka? Kuna wengine wanasema mimi sitoi kwa sababu sina. Mimi sitoi kwa sababu sio tajiri. Aliyekuambia sadaka wanatoa matajiri tu ni nani? Aliyekuambia sadaka wanatoa wenye hela tu ni nani? Aliyekuambia sadaka ni hela tu nani? Bwana Yesu asifiwe. Watu walimtolea Mungu ng'ombe, watu walimtolea Mungu njiwa, watu walimtolea Mungu kondoo, mwana mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanatakiwa kumtolea Mungu sadaka. Wewe unatakiwa kumtolea Mungu sadaka. Kila mtu humu ndani anatakiwa kumtolea Mungu sadaka, sio watu fulani. Na sadaka zingine baba mchungaji akitangaza, wanajua Ali atatoa yule na yule, wengine hawajitoagi. Unajichumia laana za bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni watu gani wanatakiwa kutoa sadaka? Ni watu wote. Unatakiwa kumtolea Mungu sadaka. Kama hauna pesa na una kitu fulani, mtolee Mungu sadaka. Wakati Isaka anataka kumbariki Esau, anamwambia kanitafutie chakula kitamu. Ile ni lugha tu, lakini kwa lugha nyingine tunaweza kusema sadaka. Anasema kanitafutie chakula kitamu ili roho yangu ikubariki kabla sijafa. Isaka nani? Esau ametoka ameenda porini kutafuta chakula. Rebeka kashamuwai Yakobo, kamshawishi, kamwambia sasa sikia, ingia kwenye mazizi. Ingia kwenye mazizi, chukua wanambuzi wawili wazuri wema, niletee nitengeneze chakula kitamu, peleka kwa baba yako atakubariki. Kuna watu mko hapa hamko tayari kuingia kwenye mazizi. Shida ni nini? Ni wachoyo. Ni wachoyo. Anaona kama akitoa madhabahuni kama mchungaji anafaidi au Mungu anafaidi. Ni uchoyo. Sasa ukishakuwa na roho hiyo ya uchoyo mpaka katika kumtolea Mungu sadaka, huwezi kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea dua roho ya uchoyo ikutoke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike hatua ya kujilipua. Ndio maana hata vijana akina dada, sawa, unapomtolea Mungu hakuna kuona aibu. Unajua hata swala la mke mwema ni jepesi sana. Unamtolea Mungu sadaka nzuri, na wote wanaomtolea Mungu sadaka nzuri wanamtolea Mungu sadaka kwa pesa, hawaogopi. Anaweza tu akatoa hela zake machenji. Anakwambia alinunua mwenyewe, ushindwe. Mtolee Mungu sadaka kwa pesa. Yaani hapo hata kama una hela, wanawake wanakuambia mchungaji, mimi nina hela. Kwa unabaki tu wewe unasema Mungu nisaidie, nipe mtu sahihi. Lakini hata wanawake ni vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wengine hatujajua Mungu anataka kitu cha thamani. Mungu hatuombi kitu chochote. Mwingine anachukua kati ya sadaka alizonazo ile ndogo kuliko zote ndio anataka ampe Mungu. Hiyo ni ujinga, ni utoto. Mungu anataka umpe kitu cha thamani. Tunaposema sadaka, sadaka ni kitu cha thamani, sio chochote. Yaani mpaka Mungu anasema nipe sadaka, maana yake umpe kitu kizuri. Tunaposema huu sasa ni wakati wa kutoa, ni kitu kizuri, sio wakati wa kufanya chochote. Sasa mtu machenji ya kwenye bajaji kule ndio ameyakusanya, anakuja anatoa sadaka kwa Mungu. Machenji chenji, ushindwe na ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Machenji chenji kwenye makanisa yenu. Sasa hivi inabidi tutengeneze manani ya kuchukulia sadaka ya maglasi yao ya makuti. Kuta mtu mwingine amevaa suti anakuja anaweka 200. Ushindwe na ulegevu.
Yesu asifiwe. Mimi nawaambia kweli. Kwa hiyo sadaka inapandisha thamani ya kanisa. Sadaka itapandisha thamani hata ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema juzi kama sio ni jana kwamba kuna sadaka mtu unachukua, unakuja unatoa huku kwa Mungu kuna kakitu tutafanyia. Lakini ile sadaka unayotoa, je, kwako wewe inafanya kitu gani? Inaratibu. Hebu jaribu kutoa kitu ambacho hata wewe kitakuwa kinakupigania. Usitoe kitu kama unatupa. Sadaka ni kitu cha kujisakri, yani unajitoa kwanza mwenyewe, unajilipua mzima mzima. Lazima ukielewe. Tukiwa na makanisa yanayotoa sadaka 500 500, 1000 moja, tutachelewa kufanikiwa. Makanisa yatachelewa kupata samani, tutachelewa kununua vyombo vya mziki, tutachelewa kujenga, tutachelewa kununua viwanja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunatoa sadaka vizuri kwa nguvu zote, ina maana tutanunua kiwanja haraka haraka, tutajenga haraka haraka, tutafanya sijui nini tunavyotaka haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Maganzo lazima tujifunze kumtolea Mungu sadaka nzuri kwenye makanisa yetu. Sio unajiuliza wakati mwingine, nenda kwenye zizi. Nazungumzia zizi, lakini hii sio kila mtu ana zizi, mwingine ana biashara. Nenda nyumbani kwako, nenda dukani kwako, nenda ofisini kwako, angalia kitu ambacho unaweza kumtolea Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usimtolee Mungu wako chochote ambacho hakina kazi kwako wala kwake. Halo. Wangapi wanapenda niendelee na somo la sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee. Sasa sifa za kanisa la mahali pamoja lililo na watoaji wazuri. Sifa za kanisa la mahali pamoja lililo na watoaji wazuri. Namba 1, ni kanisa lenye mafanikio katika kila kitu. Jengo zuri, mziki mzuri, mazingira mazuri, vyoo vizuri, kila kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sifa za kanisa la watoaji wazuri. Ukifika pale kanisani ndio utaanza kutamani, unasema hili kanisa zuri, wanatoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kanisa ni zuri ujue wanatoa, wana sifa ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo kanisa letu halitakuwa na mabadiliko kama watu ambao tutakuwa tunaabudu kwenye kanisa hilo la mahali pamoja hatuwezi kumtolea Mungu. Kuna wengine huwa wanasema michango imekuwa mingi. Michango imekuwa mingi kwa Yesu. Yesu tunamtolea mwanangu. Pumzi bure, mwili bure, afya bure, kila kitu bure. Na yeye akisema sasa, yani hata akijisahau tu siku moja kutuamsha ndo tumeisha. Kanisani hakuna michango, kanisani kuna sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, kanisani hakuna michango, kanisani kuna sadaka. Wewe mwenye mtazamo wa michango ndio unayeteseka, lakini ukiwa na mtazamo wa sadaka hautateseka. Na zile hatuziiti sadaka, hatuziiti michango, zile zinaitwa sadaka maalum. Sio kama mnaelewa? Sio michango, ni sadaka maalum. Ndio tunafupisha tunasema changizo, lakini sadaka maalum. Sema amen. Nisikilize. Sifa za kanisa la mahali pamoja lililo na watoaji wazuri. Namba 2, ni kanisa la viwango. Hawatafanya mambo yao ovyo ovyo, hawaendiendi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa la nini? La viwango. Hata likifanya ibada ni za viwango, likifanya sikukuu fulani ni ya viwango, likifanya jambo fulani la viwango. Sasa hapa Maganzo tunatamani kuitawala, lakini kama hatutakuwa na makanisa ya viwango itakuwa sio rahisi.
Wana magari, wanashindwa kuja kwa sababu wanaona mazingira hayaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ila wanatamani, lakini kama tukilipandisha thamani kanisa letu watakuja. Kuna watu kwenye mtaa wako pale pale kanisa ambalo ambapo lipo kama ambavyo liko hili hapa, wana magari, wana maisha mazuri, wana majumba mazuri, wanashindwa kuja kwa sababu ya viwango, na sio dhambi, sio pepo, sio uchawi, ila sisi wenyewe tumejinyima katika kuto kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati naokoka, nilikuwa nimeokoka kwenye kanisa moja hivi, lilikuwa limejengwa, lilikuwa pagani, wandoa kaanzisha kanisa kwenye lile pagani. Sasa nilipokuwa naishi mimi nyumbani kwetu kule Mbeya tunasema kwa kishua, sijui huku kwenu mnasemaje. Kule Mbeya tunasema kwa kishua. Nikisema hivyo tunaelewa? Ah, kumbe na huku Kiswahili kimekuja hicho. Sasa kwa kishua, muda wa kuingia kwenye lile kanisa sasa ilikuwa ni mtihani.